Stori zako.
Na mtoto.
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Tuambie mtoto ni
Unanigongea aje na kazini yako? Si ungenigongea na mtu mwingine. Kazini yako na ukishika ball yake, sasa what will happen? Nini?
mtoto wetu.
If you love your kid, by the way, if you love your kid, mwache akae. By the way, you're not supposed to be a parent.
Mnavyosikia mtangazaji, angle nishikie fiti sana tukieleza. Saseni mko fiti, si mturushie tu support man. Kuna kitu kuna shoot hapo nyuma nyuma yako tu, kama unaweza angalia hapo nyuma, but msijali amdisrupt. Yani naomba tu msubscribe tu. Umeona hii sura pale wapi? YouTube, TikTok, ama pia ni maandamano ama ni wapi? Una habari mami? Na you are a Kenyan. Ay, ay, ay.
Mi si mtu wa YouTube sana.
You are losing a lot. Hata kama si YouTube, hii ni sura mnafaa kuwa mnajua mambo, lakini poleni sana.
Hmm? Najaribu kuwacheki.
Nilikuwa najaribu kufanya documentary fulani a sad one today being a sad day. Unajua tumepoteza baba, so tulikuwa kidogo tunafanya some documentation, but hata hiyo tukiacha aside,
Sure.
Mm,
mimi nawaomba tu isiwe next time ukutane na sisi usiwe mtujui. Hii Passmark labda unaweza taka visa kwenda US na ukose tu juu ya kutotujua tu. Mimi nawaomba, najua mko na smartphone, hamwezi kosa smartphone. Kama mnaweza ingia hapo ndani mnibonyezee subscription watu, and I'm very sure your friends and the enemies. Na pia niwaambie good news, huwa normally nikitembea hivyo na Wednesday lazima nitembee na habari njema.
mm, mm,
Nikiwasimamisha hivi I cannot waste your minutes for at zero cost.
mm.
Lazima niekele kitu kidogo sana. Channel ni acha niwaonyeshe.
Okay.
Na vile nimetia bidii channel hadi amnijui Kenya na naenda kwa represent South Africa for content creators.
Tutakuwa tunakuangalia.
Ni uchungu sana, ina disappoint. Ai,
Though yeah, amesema unakaa familia maybe.
sasa sitaki kukaa familia, nataka mnijue. Hiyo kukaa achana nayo.
Okay.
Pole sana kwa waste your time, but acha niwaonyeshe. Unajua watu kujuana, you never know.
Yeah, it's okay. Yeah.
It's okay.
Bora usiplay, unaweza angalia tu, bora usifinye. Mjasikia china kama hii na inafanana na dress yako.
Oh, I've seen this.
Tusonge na hapa hivi, msikanyage na gari
Nimeona hii mara kadhaa but sasa nile tu ukipitia pitia.
ama nakaa different, ama vile mi ni mlemavu sahii hamwezi ni recognize.
Ah, no.
No.
No. No.
So, subscribe.
Hii ni kitu the leading channel in east and south of East, Central, North and South of Limpopo.
I know that channel. Ni kwenye akili iko pale.
Tafadhali ni subscribe tu tafadhali.
It's okay. Sawa.
Ah, si ati uende utasubscribe sasa ni tu, najua utasahau. Tafadhali,
Say, nita nini nikienda kwa nyumba? Nitumia wifi.
wifi niko nayo.
Okay, hotspot then.
The only excuse mnafaa kuwa nayo ni
Okay.
Yeah, amesema hotspot. So nini?
nisha hotspot. Leta nikuwekee password. Enda tu kwa Steve's phone.
Okay.
Na hiyo kitu ya you look familiar inifurahishi. Nafaa kuwa wakubwa mmesubscribe.
We're sorry for that.
Mwangalie hapo, sawa?
It's okay. Umesema Comrades Flavor.
Comrades Flavor eh.
Uh-huh.
The only flavor. Ah, wifi ndio huko ama huko kwa acha nikuweke. Kila si nini si Comrades Flavor wifi. Ni Steve's phone. Fonti zako ni kubwa. Kwani we ni short sighted, lazima uandikiwe hivi kubwa.
Yeah.
Sasa tuende YouTube. Tafuta tu YouTube Comrades Flavor. Kumebonyeza ama nikubonyezea? Unajua hii ni kazi yangu, hata nalipwa tu kufanya.
Like account.
Lazima mnijenge bana. Imagine I'm going to represent Kenya in South Africa of young content creators in Africa.
Serious.
Naenda kumeet Nigerians, Ghanaians,
So nice.
Malawians and then right back in my bedroom pale natoka sijulikani, bado mtu ananiambia I look familiar. Then nikienda huko nje, what will people say surely?
Okay, nimesubscribe.
Mm.
Mnaniangusha kama Wakenya.
Hapana.
It's a very painful thing that I have to emphasize. Sasa nikienda huko hata mtasema si hatujui huyo jamaa kama alirepresent Kenya, mi sijui ni Kenya gani.
Una subscribe?
Subscribe.
Exactly. Thank you.
Yeah.
Done.
Kwa sasa nime and apart from subscribing, pia lazima niwaambie good news.
Mm-hmm.
Unajua sijawasimamisha kwa waste your time.
Okay.
Yeah.
Pia mwatch, mwensure mwatch.
Yeah.
There's a reason we are called Comrades Flavour, and you may be wondering why Comrades Flavor. Unajua watu wengi udhani. Ndio maana watu hawaja subscribe juu tunajiita Comrades Flavor, they think it's student things. Wanaona tu comrades. Comrade ni ile togetherness. That's why nimewasimamisha wawili, wale watu wako pamoja. This channel is all about togetherness and spicing up togetherness. Ndio maana tunaitwa Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Mm-hmm.
The rest are spices. So our role is to spice, then we create a flavor out of it. Tukiona watu wawili, we really love encouraging love.
Mm.
Because without love haungezaliwa. Without love haungekuwa hapa. Na maybe, I don't know, are you dating?
Yeah, you're dating.
Yeah.
Without love hamungekuwa mnatembea pamoja. So saa zingine napendanga hiyo encouragement. We encourage the rest na you encourage friends. Unajua kuna high rise of single mothers and single fathers siku hizi.
Yeah.
Yeah.
That's
Mtu anaenda na kierere bila kujua hata love ni nini, ameenda amepata mimba, wameachana, ameanza kuhangaika ati men are dogs, mara women are this.
how.
Si mnagonga na those pastors na unaona men are dogs, I can, if you find me falling in love again, kill me, sijui.
Yeah.
Yeah.
So at the end of the day hatuwezi sema hivyo. Hii love ilianza kitambo before Christ, after Adam and God was not stupid to create Adam and Eve.
Mm.
Otherwise angeleta Adam na brother yake. Si ni kweli?
Yeah.
Mm.
So there's no way you can tell me there are smart human beings who can come and disapprove God's creation. Do you have a kid, for instance?
Yeah.
Yeah.
How old?
Two.
Hey, congratulations, guys. So, saying too, hebu imagine today, mwachana.
Thank you.
I want you to look at your face in that child's face. Angalia. Do you see the repercussion that child will undergo?
Yeah.
Yeah. The torture. Maybe alikuwa anataka the love of the dad and the mom at the same time. And if at all you are raised seeing your dad loving your mom, why not reciprocate where pia you love exactly?
Yeah.
So we always, kazi yetu ni ku encourage for positivity, tuifanye kwa kitu ubaya. Na mimi nikiona two people, I must have good news for them. I don't know, are you fan of movies, guys?
Yeah.
Sana.
Yeah.
Yeah.
Mimi unajua nasimama hapa on behalf of Showmax. Nikiwaangalia na nishaona Two Rivers hapo na KFC. Ni yangu, ni mimi nasimamia, si nyinyi mnasimamia. Because every Wednesday we have to select a couple.
Okay.
One randomly tu wenye wata meet the standards ya kitu tunataka. The good thing, you have a kid, you ni take. Nimechoose Two Rivers juu iko na good place for kids, pia wanacheza. Isikuwe tu ni baba na mama wanaenjoy na mtoto anakula jaba ama story. But under conditions kwanza. Kwanza na I have to air this on camera.
Okay.
Mko sawa na kamera?
Yeah, sure. There's no problem.
But before hata tuende kwa the main thing, mami, hebu kuja katikati basi. I have to ask you few questions. Si maswali za class.
Yeah.
How many years have you been in love?
Okay.
Karibia tu. Na mkubwa. Hey, ila mi ndio na avoid sana but ni sawa. Yeah. Umeget? Si frasha. Si unipa nichukulie dawa tu tafadhali. Nichukulie tu hiyo dawa tu tafadhali. Uko mwambie ku oh, ni sawa. Ni tatu. Si ni three. Maji nitajisort tu hapa. Si hata lazima. Karibia ni tu sorry sana nilituma jamaa. Panda tu na juu mami, usiogope.
Okay.
Karibia. Mkubwa kuja tu. Usiogope, usiache mama anaweza potea na yeye.
Maana na ile ni
Kuja na hii side yangu ingine basi. Tukae ndio nikiwauliza swali nisi struggle.
Okay.
How many years in marriage ama in relationship?
3 years.
Tumekuwa together for 3 years.
Three. For 3 years. Hizo ndo zimekuwa serious years together.
Yeah. Yeah.
Yenye unaweza count.
Yeah.
Mm.
How well do you know your partner? Because I also ask men those questions every day.
Okay. Namjua. She's a good girl actually kwangu. Amenisupport sana in everything, emotionally, financially, yani in everything too. She has been good to me.
So it has been a very big journey, long journey together.
It has been a long journey na kumekuwa yes panda shuka nini, but imekuwa just a good relationship.
Wow.
Siwezi regret actually.
How well do you know your partner?
Okay. He's good. Yeah, venye naweza sema kama mimi nimelelewa bila dad. So amekava hiyo Anachukua position ya Yeah, don't know my dad.
Alipass away ama? Sorry. Oh, wewe hujajua.
Sijakuwa na mzazi.
Hujakuwa.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, so amechukua position ya husband na dad.
Sorry for that.
Like,
He has played a very big role.
yeah, like ako very important kwa life yangu.
Yeah. Can you afford to lie to him?
Now, so far tumekuwa poa. Yeah, hatujakuwa na any challenges ama we just good.
Wow.
Yeah.
Reason nauliza hizo vitu saa zingine vile unasema maybe you never got, sorry for that, a chance to know your dad, and we also don't know, we cannot judge what we never saw.
Mm-hmm. Thank you.
We would not want you to repeat the same mistakes, ni kweli?
Yeah.
Because huyo mtoto saizi mkaachana leo, mtoto will never get opportunity to know the dad.
Mm.
Saizi baada ya hizi picture kama ni 2 years, I'm very sure in the next 10 years if he disappear in his or her life sahii hata haikujua, si ni ukweli?
Yeah. Yeah.
Na hatutaki hiyo kitu because most people lie to each other. Watu hupendana but we lie to each other. Are you always free kuambia your partner anything you go through? Hata secret?
Yeah. Actually, we share everything.
We share everything.
Yeah, we don't have secret.
Bank accounts, unakubalingi bibi ajue?
Yeah, bank account anajua.
Anajua kila kitu. M-Pesa?
Anajua kila kitu. M-Pesa, bank account.
Ufeel skeptical ati anajua anaweza fanya hivi na hivi?
Hapana, ni mtu tumekaa naye 3 years. So like tumebuild trust na bond. So and we are mature, we know what we want. So there's nothing to hide.
Yeah.
Today was a special month
Uh-huh.
to women, to ladies. Hata umevaa tu dress special for this special information. Last month was for men, so thank God umekutana na mimi.
Thank you.
Mimi ukikutana na mimi unafurahia kama dem because I'll always remind men to take care of their women.
Mm-hmm. Yeah.
Today you were to choose a day of which kuna yangu yenye nimewapekea, but yako pia inafaa ikuwe.
Mm-hmm.
It's called a girlfriend's month. You choose a day within 30 days before 30 days ipite.
Mm.
Si tuko October.
Mm.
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 Take your girl out. Did you know that?
Yes.
Last month was a month. Did you take him out au kumtake out? Kuwa tu honest.
Nilimsurprise. But hatukuwa nawe.
Ah, sema tu ukweli.
Alikuwa job.
Ulimsurprise?
So, yeah.
Ulimsurprise? Alikusurprise?
Alini surprise.
Kwani ni mimi hii love yangu ndio si surprise hivi ama where do I live? Alikusurprise?
Okay, yeah, alini surprise, alininunulia viatu poa. Yeah.
Man, show us your ways. Acha tu nisalimie nikukongratulate. Ulimsurprise?
Yeah. He's my man.
Let me challenge him before he takes you out.
Mhm.
Nishikie tu hii mic tu. Nataka tu dakika hii ni one minute na yeye pia afanye the same. Mimi umuongeleshe tu.
Mhm.
Nowadays nimerealize nikiingia marriage you even fail to text your women how you love them.
Mhm.
Hata kuambia, "Hey, thank you love for being in my life. Without you singefika pale niko, you played a very big." Na you pia do the same.
Mhm.
Hiyo ndio nimekuachia privately nikikunywa dawa yangu hapa dakika moja.
Mhm.
Muonge tu privately nakuja.
Mhm. Mhm.
Taongea tuseme nini?
Najua tuko kwa mic hapa. Anyway,
Eh?
Yeah.
Ai, siwe siliko stage. Nimejua.
Nothing.
Haya, haya, sawa basi, sawa. Uko na fomu sasa?
Ai, umeficha microphone yangu na mmesema na hii microphone ndio ile.
Haya, niko.
Hai, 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 hai. Let me assume ilikuwa private. Hiyo ni yako na yeye.
yeah,
Hiyo si lazima watu wasikie.
ni sawa.
Mlificha. Hai, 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 hai. Hamjataka nisikie, but all in all. But I hope you just get a day appreciate.
Mm.
Mimi niko for positivity na niko na kuanga na challenge, na hiyo ni challenge yenye watu willing people to before I take it to rivers because mnapenda Showmax sana
Mhm. Mm.
Mhm.
na mnapenda movie sana. Before I commemorate that day of yours, nasemanga you have to pit a certain caliber ya simu.
Mm.
Niko sure mmeona hizi vitu za test kwa barabara ama watu, naangalia simu yako, naangalia yako, kama kuna kitu unaficha, tafadhali tu ni sahau tu hiyo movie.
Yeah. Okay.
Kama iko sawa, mimi najitolea.
Actually, you choose a day between Friday and Saturday, but I choose Saturday to favor the kids.
Mm.
Yeah, sure.
Saturday inakuanga better. Friday maybe utasema uko kazi, sijui mpaka na vitu ni mingi mingi.
Mm.
But if you rest very well after kazi Friday, Saturday, Two Rivers. Umesimamia KFC, movie na child's games.
Mhm.
Uber out, Uber in. What you do with that information is up to you guys. But hiyo na lazima naangalia nini? So umesema unajua pin yake mpesa yake.
Eh, mama hiyo.
Yeah.
So why would we fear looking at messages?
Wezika.
Siwezi.
But nikipata ka red flag.
Kuna shida.
Ona hata huko hainiambie.
Do you have any red flag?
I don't think so.
Do you have any?
Ah, niko clean.
You know yourself better. Nianze nasemanga ladies first because it's month of the ladies.
Okay.
Naangalianga simu ya ladies first. Mi nikipata tashwishi siwezi jisumbua tena kuangalia mtu mwingine. Mi naangalianga tu ya kwanza. Kikilipuka ni pupu. Juu ndio nisiumie mguu, nikuwe mi nimemaliza shughuli yangu.
Mm. Okay.
Na siko ubaya, it's never personal. Mimi kwangu nakucheka tu kama unagongewa ama unagongeana.
Mm.
Mimi sasa siwezi lia on your behalf.
Okay.
Juu ni nyinyi mmejua. Kama una delete.
No, I'm pretty personal.
Oh, eka password, eka password. So you are confident enough.
Yeah.
Anyone using this phone before I peruse it? Hmm?
Mm.
Anyone using your phone apart from you?
No.
Mkuja igongewa tangu uzaliwe.
Ah, sijai gongea.
Uko very lucky bana. Mimi nimegongewa watatu so far. But bado napambana, I'm still strong.
Tunapambana tu.
Sitajinyonga juu wamenigonga.
Lazima.
Wanigongee tu. Hata mimi ile siku nitaamua kugongea watu, takuwa nalia peke yangu. Itakuwa tit for tat. Nikionanga green line nasemanga red flag. Huku green inamaanisha red flag. Do you delete messages, mami?
Maybe zenye situmii.
Okay. Naanzanga na the word. Nikiona dem ni mdogo mdogo naanza na the word horny. Because I've realized in Nairobi so many ladies are horny, sijui kwa nini. And nimeambianga watu if you're watching this just iba tu simu ya bibi yako angalia horny. Especially kaa hajafika 30. Wanakuanga horny sana. Ukitafuta hivi unaweza faint. Kabla hizi vitu zinatolewa aje?
Mm.
Shamba yangu hainikubali kuzijua. Hizi what videos zina oh. Sasa unajua saa zingine hii technology inaenda so fast. Ana horny so you can smile up. Smash. Smash. Ana smash. Yaani tukipita hini unafurahia cum cum. Ana cum. Ana progress well. FUCK. Sisemi the word F. Yo iko.
Ah,
Ever use such a word? Mi nasoma tu vile vitu ziko hata mbele yako tu. Achana na mimi hata ujiheshimu. How dare you fuck with your cousin? Plus uliona vizuri we are now married na unaendeleza ujinga hadi kwa memorial. Do you even respect the dead? Kwanza kwa choo. That's yuck. Anyway, I have now let you for him. You can as well marry him pia. Mimi msiniingize kwa ujinga zenu za familia najiheshimu. Do you know such a message? It was on 12th August. Hiyo ni last month. Ati, hey ni Shiko. You are the one who texted. Is your wife called Shiko?
Shiko. Yeah.
Mm. Hey ni Shiko, please I'm sorry I was high. Na usinijaji plus sitaki mtu ajue we fucked with Kim. I will make up for you please. Huyo msichana anaitwa Lena akasema achana na mimi hatujiheshimu. How dare you fuck with your cousin? Plus uliona vizuri we are now married na unaendeleza ujinga hadi kwa memorial. Do you even respect the dead? Kwanza kwa choo. That's yuck. Anyway, I've now let him for you. You can as well marry him. Mimi msiniingize kwa ujinga zenu za familia na jeshi.
Call usini call, I won't pay. Yake I'm sorry please. Kwa kuongea tena.
Babe, hizi ni gani?
Kama si ama this is not confirmed maybe nakuonea.
Hizi ni gani?
Hiyo nimeanza tu fast hata si mambo mengi.
Tumekuja aje? Babe.
Aje haijalishi.
Zimekuja aje? Si ni phone yako, ni nini mbaya na wewe?
Actually, I can explain.
Ah, hapana, hakuna cha kuexplain hapa.
Babe, babe, ona.
Mbona unanifanyia hivi?
Una fuck na your cousin.
Mbona una fuck na kazi yako na wewe?
Ili happen, ili happen.
Ili happen aje?
Ili happen aje na wewe?
Ilikuwa my first time kulewa.
So first time ukalewa una fuck na cousin.
Ah, hapana. Unafuck aje na kazini yako wewe na wewe?
No.
I mean, who does that?
Babe, nilikuwa nataka kukushow but nilishindwa.
Ah, hapana, wewe ah. Babe, nini?
So ulikuwa unataka kumshaa tu umefuck na cousin wako. Tuambie tu kweli.
Surely unadishiwa na kazini yako and you know we have a kid, surely.
Babe.
Unajua everything that I've done for you. Alafu unanifanyia, mbona unanifanyia hivi surely?
So,
Sasa mbona unanifanyia hivi?
babe.
Ilikuwa unakunywanga pombe.
No, actually ni hiyo
Actually, she
What happened?
siku tu.
drinks and I told her actually hafai kukunywa. Mi sikunywangi by the way.
So, ni hiyo siku tu.
Sasa pesa zako nakutumianga unaenda tu nakunywa hapa.
No, babe, ilikuwa tulitoka tu, tulikuwa wengi na makuzuni.
Ah, mi sitaki tu story zako.
Babe, babe, ona.
Ah, hapana. Sasa hizi ni vitu gani?
Okay, this is it.
So ulifaa kwa memorial kwa choo.
Bro, sikiza.
Mm?
This girl tumekuwa naye for 3 years.
Mm.
Wanakuanga na nini? Memorial yao ya her grandfather died. So huwa every time wanapatana as a family, wanaenda wanamkumbuka. Tumeenda two memorials. The third memorial ndo ameenda na cousin yake because nilikuwa job.
Mm. Mm.
Alafu babe, unaenda unanifanyia something like this, unanibuyia gift, unaniambia unanipenda, and then unaenda memorial yako and then unanifanyia hivi. Surely you just say it's a mistake.
Babe, babe, please, nisikize.
Hapana, mi kitu imeniuma by the way.
I know. Najua nilikosea.
Ati and you know and you're just comfortable there tu. Mi sitaki tu stories like mi sitaki tu stories zako.
Babe, please. Okay, tuna tukaongea kwa nyumba basi.
Sasa tunaongea nini?
Please, please, tunaweza solve.
Mi sitaki tu hizo stories zako.
Please,
Sasa mnataka
Hebu
babe, no,
kusolve nini hapo?
achana na mimi babe, wewe
please. Ongelesha.
Kumaanisha huwa mnafuckingi na huyo jamaa huyo
unanichemsha tu hapa hivi ni
No, it happened before.
cousin wako for the first time na kufuck kwa choo comfortably.
Nilikuwa walevi.
Hiyo deal tu na your husband hapo siwezi sema kitu.
Okay, babe,
kindly check it.
please.
Fanya hivi, mi sitaki stories zako. I don't want anything zako. Hata nguo zako usikujie please.
No, no, baby, isifike hapo, please.
We tu enda tu. Hapana, mi sitaki tu stori zako.
Isifike hapo. Na mtoto.
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Tambia mtoto ni
Unanigongea aje na kazini yako? Si ungenigongea na mtu mwingine. Kazini yako na ukishika boli yake, sasa what will happen? Na unajuanga
babe.
mi usinibebe, hata usinikaribie.
Lakini fanya hivyo tu juu ya mtoi, please.
We hata unaweza ni sasa mtoi nini?
Na mtoto wetu.
Ah, if you love your kid, by the way, if you love your kid, mwache akae. By the way, you're not supposed to be a parent. Mtoi wako akijua vitu zingine, sasa hata yeye mwenyewe atafeel aje?
No, I nataka uniforgive tu like fanyage hii story.
Hapana, mi siwezi, kuna vitu zingine huwezi, kuna vitu zingine siwezi forgive bwana.
Babe,
Siwezi forgive because of unanifanyia vitu zingine. Unaenda aje unalala na kazini yako by the way.
lakini
Alafu unalala na yeye kwa choo. Like what the fuck? Who does that? Fanya hivi. Acha tu ni mi I just wewe enda tu kwenye ulikuwa unaenda.
ona, cheki, si umwongeleshe tu kiasi anisikilize.
Mi sitaki tu story zako. Please. Huyu jamaa ana shida, wewe ndio uko na shida. Yeye hajaenda kugongwa, wewe ndio umeenda kugongwa na huko hivyo. And I've been faithful to you. Nimejenga kwenu, nimesaidia your brother, I've paid fees for him. Hata huyo brother yako mi sitaki story zake. Atajipanga ni mzae wako ataenda amsomeshe.
I don't have a dad. Why would you say that?
Wewe mi sitaki, I just don't want anything babe. Umenikasirisha. Na bro, by the way, bro mi nimejam.
Cheki, si umwongeleshe tu kiasi anisikilize, please.
I've lost a hapana, mi sitaki tu story zako please.
Please,
Please hapana.
babe, like,
Mi sitaki ni nini na wewe unatafuta?
ona.
Sasa unaniconfessia nini? Sure, hata kama ni pombe, pombe haiwezi fanya uende ulale na kazini yako. Alafu kazini yako unalala aje na yeye surely of all places. Alafu ni hapana, please. Mi sitaki story zako. Yes, tuko kwa barabara lakini usiende studio yako ni nini bana wewe? Sio kwenye na mimi. Hapana. Hapana. Wote story zako. Apida, tena na mimi wewe.
Ndio sio huyu jamaa amekuwa akigongewa tu kama ni wale.
Nini bana wewe? Si uende zako.
Mimi sikutaki.
Vitu.
Hapana, please. Shiko, please. Ah, mimi sitaki hapana, Shiko manze. Sasa hizi ni nini? Ah, Shiko, fanya hivi. Wewe, please. If you love your kid, wacha. I don't care your kid. Lakini wewe ni pesa hamsi. Sasa unadhani nini? Yako kwa utajua kenye utajipanga. Mimi sitaki ku. Hebu achana na mimi bana. Mimi sitaki stori zako na tuko mbele ya wasee. Achana na mimi.
Oi. Shida ya mademu anaitwa Shiko hawanyimani bana. Hata kwa choo wanakupea tu. Hata mimi nishaikutana na Shiko mwingine hawanyimani hata kidogo. Nikatie hiyo kitu.